Naye Musa akawa mchungaji wa kundi la Yethro, kuhani wa Midiani, aliyekuwa mwana mkwe wake. Alipokuwa akiliongoza kundi kuelekea upande wa magharibi wa nyika, mwishowe akafika kwenye mlima wa Mungu wa kweli, Horebu. Ndipo malaika wa Yehova akamtokea katika mwali wa moto katikati ya mti wa miiba. Alipoendelea kuangalia, tazama, ule mti wa miiba ulikuwa ukiwaka moto, lakini haukuwa ukiteketea. Ndipo Musa akasema, acha nigeuke nichunguze cha ajabu hii kubwa. Kwa nini mti wa miiba hauteketei? Yehova alipoona kwamba alikuwa amegeuka achunguze, Mungu akamwita mara moja toka katikati ya ule mti wa miiba na kusema, Musa, Musa. Naye akajibu, mimi hapa. Kisha akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako kutoka miguuni, kwa sababu mahali ambapo umesimama ni udongo mtakatifu. Naye akaendelea kusema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Kisha Musa akauficha uso wake kwa sababu aliogopa kumtazama Mungu wa kweli. Naye Yehova akaongezea, pasipo shaka nimeyaona mateso ya watu wangu walio Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wale wanaowalazimisha kufanya kazi, kwa sababu nayajua vizuri maumivu walionayo, nami ninashuka ili kuwakomboa kutoka katika mkono wa Wamisri na kuwatoa katika nchi hiyo mpaka kwenye nchi nzuri na kubwa, nchi inayotiririka maziwa na asali, kwa Wakanaani na Wahiti na Waamori na Waperizi na Wahivi na Wayebusi. Na sasa tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, nami nimeona pia ukandamizaji ambao Wamisri wanatumia kuwakandamiza. Na sasa njoo nikutume kwa Farao, nawe uwatoe watu wangu wana wa Israeli kutoka Misri. Hata hivyo, Musa akamwambia Mungu wa kweli, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli kutoka Misri? Naye akajibu, kwa sababu nitakuwa pamoja nawe. Nayo hii ndiyo ishara kwako ya kwamba mimi ndiye niliyekutuma. Baada ya kuwatoa watu hao Misri, ninyi mtamtumikia Mungu wa kweli kwenye mlima huu. Hata hivyo, Mungu akamwambia Mungu wa kweli, tuseme nimefika kwa wana wa Israeli, nami niwaambie, Mungu wa mababu zenu amenituma kwenu, nao waniambie jina lake ni nani? Nitawaambia nini? Ndipo Mungu akamwambia Musa, nitakuwa kile nitakachokuwa. Naye akaongeza kusema, hivi ndivyo utavyowaambia wana wa Israeli, nitakuwa amenituma kwenu. Kisha Mungu akamwambia Musa tena, hivi ndivyo utavyowaambia Wanaisraeli, Yehova Mungu wa mababu zenu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Hilo ndio jina langu mpaka usio wa kipimo. Hilo ndilo jina langu mpaka wakati usio na kipimo, na huo ndio ukumbusho wangu kwa kizazi baada ya kizazi. Wewe nenda uwakusanye waume wazee wa Israeli na kuwaambia, Yehova Mungu wa mababu zenu amenitokea, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Yakobo, na kusema, hakika nitaelekeza fikira kwenu na kwa yale mnayotendewa katika Misri. Na kwa hiyo nasema, nitawatoa katika mateso ya Misri na kuwapeleka mpaka nchi ya Wakanaani na Wahiti na Waamori na Waperizi na Wahivi na Wayebusi, mpaka nchi inayotiririka maziwa na asali. Nao hakika watasikiliza sauti yako, nawe utakuja wewe pamoja na waume wazee wa Israeli kwa mfalme wa Misri, nanyi mtamwambia, Yehova Mungu wa Waebrania amewasiliana nasi, na sasa tunataka kwenda. Tafadhali, safari ya siku 3 nyikani, nasi tunataka kumtolea dhabihu Yehova Mungu wetu. Naam, naam, mimi najua vema kwamba mfalme wa Misri hatawapa ruhusa ya kwenda isipokuwa kupitia kwa mkono wenye nguvu. Nami nitaunyosha mkono wangu na kuipiga Misri kwa matendo yangu yote ya ajabu nitakayoyafanya katikati yake, kisha atawaruhusu muondoke. Nami Nitawapa watu hawa kibali machoni pa Wamisri, na hakika itakuwa kwamba mtakapoenda hamtaenda mikono mitupu. Na kila mwanamke atamwomba jirani yake na mwanamke mgeni aliye katika nyumba yake vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na nguo za kujitanda, nanyi mtawatwika wana wenu na binti zenu, nanyi mtawaacha Wamisri bila chochote. Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema, Bwana hakukutokea. Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulionayo mkononi mwako? Akasema, ni fimbo. Akamwambia, itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako, kamshike mkia. Akaunyosha mkono wake akamshika mkia, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake, ili kwamba wapate kusadiki ya kwamba Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo amekutokea. Bwana akamwambia tena, sasa tia mkono wako kifuani mwako. Akautia mkono wake kifuani mwake, naye alipoutoa, kumbe mkono wake ulikuwa una ukoma, umekuwa mweupe kama theluji. Akasema, tia mkono wako kifuani mwako tena. Akautia mkono wake kifuani mwake tena, na alipoutoa kifuani mwake, kumbe umerudi hali ya mwili wake. Basi itakuwa wasipokusadiki wala kuisikiliza sauti ya ishara ya kwanza, wataisikiliza sauti ya ishara ya pili. Kisha itakuwa wasipoamini hata ishara hizo mbili, wala kuisikiliza sauti yako, basi yatoe maji ya mtoni uyamwage juu ya nchi kavu, na yale maji uyatoayo mtoni yatakuwa damu juu ya nchi kavu. Musa akamwambia Bwana, E Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema, na ulimi wangu ni mzito. Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi, au mwenye kuona, au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Basi sasa enenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena. Akasema, E Bwana, nakuomba, tuma kwa mkono wake huyo utakayemtuma. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa. Akasema, Je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi? Najua ya kuwa yeye aweza kusema vizuri. Pamoja na hayo, tazama, anakuja kukulaki, naye atakapokuona atafurahi moyoni mwake. Nawe utasema naye na kuyatia maneno kinywani mwake, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na pamoja na kinywa chake, na kuwafundisheni mtakayofanya. Naye atakuwa msemaji wako kwa watu, hata yeye atakuwa mfano wa kinywa kwako, nawe utakuwa mfano wa Mungu kwake. Nawe utatoa fimbo hii mkononi mwako, na kwa hiyo utazifanya zile ishara. Basi Musa akaenda na kurejea kwa Yethro mkewe na kumwambia, nipe ruhusa niende na kusii niwarudie hao ndugu zangu walioko Misri, nipate kuwaona kwamba wako hai hata sasa. Yethro akamwambia Musa, haya, nenda kwa amani. Bwana akamwambia Musa huko Midiani, haya, nenda karudi Misri, kwa kuwa wale watu wote waliokutaka uhai wako wamekwisha kufa. Basi Musa akamchukua mkewe na wanawe na kuwapandisha juu ya punda, naye akarudi mpaka nchi ya Misri. Na Musa akaichukua ile fimbo ya Mungu mkononi kwake. Bwana akamwambia Musa, hapo utakaporudi Misri, angalia ukazifanye mbele ya Farao zile ajabu zote nilizotia mkononi mwako, lakini nitaufanya mgumu moyo wake, naye hatawapa ruhusa hao watu waende zao. Nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu. Nami nimekuambia, mpe mwanangu ruhusa aende, ili apate kunitumikia. Nawe umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi, mimi nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza wako.